Kutii neno la Mungu kuna thamani sana ndugu yangu. Unapotii neno la Bwana ujue ya kusema unamtii Mungu mzima, kwa sababu Biblia hii ni pumzi ya Mungu. Ni pumzi ya Mungu Biblia. Unapotii neno ndani ya Biblia, kila kinachokuambia fanya hiki na usifanye hiki, na we unatii, ujue unampendeza Mungu. Twende tuangalie mkitabu kia Mwanzo. Mwanzo 12 sura yake ya kwanza mpaka wa pili. Tunasoma katika jina la Yesu Kristo. Basi Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako na katika ndugu zako na nyumba ya baba yako hata nchi ambayo nitakuonyesha. Na nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa, na nitakubariki, nitakutukuza jina lako, nawe uwe baraka. Hapa ni Mungu eko namwambia Abrahamu. Anamwambia toka katika nyumba ya baba yako na utoke katika nchi yako na utoke katika ndugu zako. Toka katika ndugu zako, toka katika baba yako na utoke katika nchi yako. Pale Mungu alimwambia Abrahamu ya kusema toka katika ndugu zako, toka katika baba zako, toka katika nchi yako. Alijua kusema Abrahamu ana ndugu. Alijua kusema Abrahamu ana baba na wazazi, ana nchi yake aliyozaliwa. Mungu alijua, lakini kupitia ahadi yenye alimwambia kusema nitakufanya kuwa baraka, nitakufanya ukuwe baraka. Hawezi mupatia baraka kama eko ndani ya nchi yake, kwa sababu kwanza baba yake Tera alikuwa mchonga sanamu. Ilibidi Mungu amuondoe Abrahamu kwa sababu alikuwa na ahadi na Abrahamu. Hawezi mpatia ahadi yake ndani ya sanamu, hawezi mpatia ahadi yake ndani ya mizimu, hapana. Ilibidi amutoshe. Lakini Abrahamu kipindi alitoka akaondoka na nani? Akaondoka na Loti. Twende tusome kitabu cha Mwanzo 13:1. Sisi banasema, tunasoma katika jina la Yesu Kristo. Abrahamu akapanda toka Misri, yeye na mke wake na vyote alivyokuwa navyo, na Loti pamoja naye hata kusini. Banamwambia Abrahamu, toka, toka wewe katika nchi yako, ndugu zako, uwaache wale wote. Lakini kutokutii sauti ya Mungu alimchukua na Loti. Na Mungu alijua Abrahamu eko na Loti, eko na wandugu, eko na kila kitu, lakini alimwambia hacha, toka katika ndugu zako, toka katika nchi yako uende. Lakini Abrahamu kutokujua ahadi yake yeye na Mungu, kutokujua kwamba Mungu anapenda nini kwake, hakujua kile kyote, akamchukua Loti. Lakini Mungu aliona tafanya je? Niko na ahadi na mtu mmoja tu hapa, sina na ahadi na watu wote, niko na ahadi na mtu mmoja tu, ndio niko na ahadi. Ahadi yangu ni kwa Abrahamu, naye anamchukua Loti. Mungu kipindi yako nakwambia hacha hiki, hacha zambi, ndugu yangu, hauachi. Mungu yako nakuangalia tu. Na ndio maana maagano yetu haifiki. Na ndio maana magano yetu Mungu hatupashii, kwa sababu hatutii sauti ya Mungu, hatumtii Mungu. Mungu anatuambia tuache moya mbili, tuache zambi, tuache hiki ni kibaya, tutengane na watu fulani, lakini tunajiona ya kusema ninapotengana na ule mtu nitabakia upweke, nikiacha hiki, hii zambi ndio yenyewe inanisaidia. Lakini ujue ya kusema Mungu ana lengo na weye, pa kusema lengo lako litimie, uache kwanza zambi, toka pa kile kenye unasimamia. Tengana na ule mtu mwenyewe ni kikwazo kwako. Tengana na wale watu wenye kukurudisha nyuma katika imani. Tengana na kile kitu kenye kukurudisha nyuma, ile zambi yenyewe haipendi wewe uendelee, tengana nayo, kwa sababu ndugu yangu, agano yako wewe na Mungu ifikie. Lakini Mungu aliona kusema hata ahadi yangu haitakufa, agano yangu mimi na Abrahamu haitakufa. Ilibidi vurugo ikatokea sasa kwenye walifikia Abrahamu na Loti.
Abrahamu alijishusha kutokujua kusema yuko na agano na Mungu. Akamwambia nini tufie wewe na mimi, tuko wa ndugu. Kumbe chagua basi uende kugoshi wala kudruati, uende kushoto wala kulia. Lakini Loti kule kuona kusema mimi niko na vitu vingi, niko na ng'ombe na mbuzi na kondoo, inapenda iende uzishiwe, nikuwe mtu mkubwa, niwe na mali nyingi. Alichagula Sodoma na Gomora. Hakujua kusema Mungu ashachagula Sodoma kwa sababu aiangamize, ya kujua ile. Akaenda kule. Twende tusome kitabu kya ile ile Mwanzo 13:14. Bwana akamwambia Abrahamu wakati alipokwisha kutengana na Loti, nyanyua sasa macho yako na angalia toka pahali unapokuwa kwa kaskazini na kusini na mashariki na magharibi. Sasa kipindi alitengana na Abrahamu, Mungu akasema sasa agano yangu nataka kutimia. Ilibidi sasa Mungu amwambie sasa, nyanyua uso wako, nyanyua macho yako. Biblia yangu inaniambia kipindi walipotengana na Loti, abakumubariki huyu mtu kipindi akingaliki na Loti, hapana. Kipindi wanatengana na Loti, na njo kipindi baraka yake namfikia sasa. Na we kipindi utakapotengana na zambi, kipindi utakachotengana na sanamu ya wazazi, kipindi utakachotengana na wale wazazi wenyewe na kubana, sasa kitu gani ndugu yangu? Ujue agano yako wewe na Mungu itafika. Ujue agano yako wewe na Mungu itafika. Lakini kama uyatengana na zambi, ndugu yangu, hakuna agano yenyewe utaipata wewe na Mungu. Hakuna baraka yako haitakufikia. Mungu hawezi kukupatia huko katika wizi. Mungu hawezi kukupatia huko katika zambi. Mungu hawezi kukupatia huko kinyume na mapenzi ya Mungu, kingaliki adui yake. Hapana. Abrahamu alimwambia toka katika nchi yako, lakini kwa roho ya huruma alitoka na Loti. Ukisoma katika kitabu kya Mwanzo ule ule 15:8 mpaka 13, wanatuambia kusema Loti alianza kumuuliza Mungu, nitabipata je vile vitu unaniaidia? Kutokutii tena. Hii somo nitairudilia tena. Nitairudilia tena, hata kesho nitaifundisha tena hii somo, kwa sababu tuko tunakosa baraka yetu kupitia zambi, kupitia kutokutii neno la Mungu, kupitia kutokutii sauti ya Mungu. Mungu anatuambia tengana na hiki, achana na hiki, tunashindwa kutengana nakyo. Tunasema nikiacha hiki nitaishi je? Ninasema nikimwacha mzazi wangu nitaishi je? Seke wewe maisha yako iko ndani ya mzazi au ndani ya Mungu? Maisha yako iko ndani ya mume wako au mke wako. Maisha yako iko ni ndani ya mkono wa Mungu, ndugu yangu. Mungu anapotuambia tengana na hiki, tutengane nacho. Tengana na wazazi, tengana na mume, tengana na mke, ni kwa sababu hadi yako ifike, ni kwa sababu baraka yako ifike. Mungu hakukuchukia, hapana. Sio yasema Mungu ananitenganisha na wazazi, Mungu ananitenganisha na ndugu, oh Mungu ananifanya je hivi, mbona Mungu ananichukia? Mungu hakuchukii. Mungu anapenda urithi maisha yako mazuri kuanzia duniani mpaka mbinguni. Lakini tukishaona vile, ndugu yangu, tunakuwa hapana, basi watu watanisema je nikitengana na mzazi, watu watanisema je nikitengana na mume, watu watanisema je nikitengana na mke. Bakia paka vile, utabakia paka vile mumangaiko yako hautafanyikiwaka. Na ujue Mungu hawezi kukubariki kama uko katika zambi, ndugu yangu. Mungu hawezi kukubariki kama uko katika masanamu ya wazazi, kama uko katika masanamu ya wankambo. Toka mubile vitu ili upate kupata baraka ya Mungu, ndugu yangu. Toka mubile vitu, toka mubile vitu. Abrahamu alimutosha, lakini alibidi amubebe na nani? Aumbebe na Loti. Mungu akasema hapana, hii haitaenda, baraka yake haitamufikia paka tena ajitenge na Loti. Ndugu yangu, Mungu akusaidie. Nitarudia tena na hii somo, iko ndefu, nitarudia nayo tena.